إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، أوصيكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فإن من اتقاه وقاه، ومن سار على نهجه نجاه. Tukiwa siku za mwisho za mwezi wa Muharram, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala amepitisha kadari zake nyingi ndani ya mwezi huu. Katika historia ya dunia pana matukio mengi mbalimbali ambayo yametokea ndani ya mwezi wa Muharram, yameiachia dunia kumbukumbu nzuri na mbaya. Musa alayhi salam na watu wake Bani Israil waliokolewa kutoka katika mikono ya Musa, mikono ya Firaun ndani ya mwezi huu wa Muharram. Lakini Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu naye pia aliuawa katika mwezi huu huu wa Muharram. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasunisha kwa umma wake kufanya ibada saumu, na sheitani akasunisha kwa wafuasi wake bid'a ya furaha kwa nawasib wenye chuki na familia ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na bid'a ya majonzi kwa rawafid ambao wanajidai kwamba wao ni watetezi wa familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na matukio hayo kakazalikana mambo mengi ambayo yananasibiana na matukio hayo. Miongoni mwa mambo hayo mengi ambayo ndio munasaba wa hutuba yangu ya leo, jambo la kukejeliwa, kutukanwa, kudharauliwa al-khulafa ar-rashidun, ukimtoa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum jami'an, yani kuanzia Abu Bakar as-Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman Dhun-Nurayn. Hawa wamewekwa katika wakati mgumu sana katika haya masiku yote ya mwezi wa Muharram, tokea pale palipoadhimishwa mauaji ya Hussein, au kwa ujumla tokea mwezi huu wa Muharram unaingia, basi hawa mabwana wakubwa Abu Bakar thumma Umar thumma Uthman wanakejeliwa sana, wanasemwa vibaya sana, wanatukanwa vibaya sana. Sasa ikawa ni munasib tuueleze ulimwengu kwamba Abu Bakar as-Siddiq ni nani, Umar al-Faruq ni nani, Uthman Dhun-Nurayn ni nani, lakini tusipunje pia kumweleza Ali ibn Abi Talib kiuhalisia wake naye ni nani. Ikhwani fil iman, rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima fi sahihayhima min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu. Amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, rehma za Allah ziwe juu yao, katika sahihi zao, Kwa masimulizi ya sahaba mtukufu Abu Musa al-Ash'ari, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, annahu tawaddaa fi baitihi thumma kharaja faqala, siku moja ilitokea huyu sahaba mtukufu Abu Musa al-Ash'ari Abdullahi ibn Qaisi al-Yamani alitia zake udhu nyumbani kwake, alafu akasema, kisha akatoka katika nyumba yake, thumma kharaj faqala la alzamanna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema leo nitalazimiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa lugha nyingine ni kwamba nimeitoa siku yangu hii ya leo kuwepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutwa nzima. Wala akunanna ma'ahu yaumi hadha, na nitakuwa pamoja naye siku yangu yote. Fajaa almasjid, alipotoka nyumbani kwake moja kwa moja akaenda msikitini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasaala ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaulizia yuko wapi Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam. Faqalu, wale watu waliomuona Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam wakamjibu, wajjaha hahuna, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameelekea upande huu. Qala fakharajtu ala atharihi as'alu anhu, anasema Abu Musa al-Ash'ari radhi za Allah ziwe juu yake, nikatoka nikiwa namfuatilia naulizia kila sehemu kwamba ameingia wapi Mtume, ameingia wapi Mtume, hatta dakhala bi'ra Arisin, mpaka Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaenda kuingia katika kisima ambacho kilikuwa kinajulikanwa kwa jina la Bi'ru Arisin. Anasema Abu Musa al-Ash'ari, fajalastu 'inda al-bab hatta qada Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajatahu wa tawadda, mimi nikakaa mlangoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika eneo lile alikwenda kukidhi haja, akastanji, akatia udhu. Mimi nimekaa mlangoni na kusudia kwamba niwe ni mlinzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika eneo lile, asiingie mtu yoyote, mimi nikiwa kama ni bawab wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fa idha huwa qad jalasa ala bi'ri Arisi, nilipochungulia ndani nikamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa kwenye eneo la juu la kile kisima kinachojulikanwa kwa jina la Bi'ru Arisi. Ilikuwa kisima manake kimejengewa hivi, afu juu kimesakafiwa. Kwa hiyo yeye amekaa eneo la juu la kisima kile. Nilipomchungulia Mtume Muhammad, nilipomtizama alayhi salatu wassalam, nikamkuta amekaa katika eneo la juu la kisima cha Aris, watawassata kufaha, kwenye eneo la mdomo ambapo panaingizwa ndoo kuteka maji katika eneo lile la kisima, yeye Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekaa katikati yake. Wakashafa an saqaihi, alikuwa amepandisha kidogo kikoi chake na muundi wake unaonekana. Anasema Abu Musa al-Ash'ari, wadallahuma ala al-bi'r, na miguu yake miwili akawa imeegemeza katika eneo la kisima. Fasallamtu alayhi thumma nsaraft, mimi nikamsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu kisha nikatoka nikaenda kukaa getini niwe ni bawab wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, maana yake ni mlinzi, bouncer, mlinzi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fajalastu inda albab, anasema Abu Musa al-Ash'ari, nikaenda kukaa katika mlango. Faqultu la akunanna bawaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-yawm, akasema nikaiambia nafsi yangu, mimi leo nitakuwa ni mlinzi wa mlangoni wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutwa yangu yote hii, akitoka tunakwenda pamoja, akirudi mimi nakaa hapa hapa. Fajaa Abu Bakrin as-Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu fadafa'a al-bab. Muda si mrefu akatokea Abu Bakr as-Siddiq radhi za Allah ziwe juu yake, akasukuma mlango. Fakultu, nikasema mimi kumwambia yule bwana anayesukuma mlango, man hadha, huyo mtu anagonga mlango ni nani? Faqala Abu Bakrin, akasema mimi ni Abu Bakrin. Faqultu ala rislik, nikaambia taratibu, subiri hapo hapo. Thumma dhahabtu faqultu ya Rasulallah hadha Abu Bakrin yasta'dhin.
Kaambia tulizana hapo hapo mlangoni. Nikatoka moja kwa moja nikaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia Mtume, kuna mtu anagonga mlangoni na amejitambulisha kuwa ni Abubakari, unasemaje? Tumfungulie, tumruhusu aingie? Faqal, akasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idhan lahu wabashirhu biljanna, mruhusu aingie, afu mwambie yeye ni mtu wa peponi. Mruhusu aingie, alafu mpe bishara njema kwamba yeye ni mtu wa peponi. Anasema Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, fa aqbaltu hatta qultu li Abi Bakr, nikaelekea aliko Abu Bakari mpaka nilipofika nikamwambia Abu Bakar, udkhul wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yubashiruka bil janna. Nikaenda kwa Abu Bakar as-Siddiq na nikamwambia ingia, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakubashiria kuwa wewe ni mtu wa peponi. Faqala Abu Bakar, fadakhala Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu hatta jalasa an yamini nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa kaingia Abu Bakar as-Siddiq radhi za Allah ziwe juu yake, akaenda kukaa kuliani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipokaa kuliani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma'ahu fil quf, pale katika eneo la juu la kile kisima, wadalla rijlaihi fil bi'r, akaelekeza naye miguu yake miwili katika eneo lile la kisima, kama sanaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wakashafa an saqaihi, na yeye pia akafunua nguo yake katika miundi yake kama alivyofanya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hawa watu walikuwa ni waigaji sana kumwiga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hata katika hali zake za kibinadamu, hata zile hali ambazo zinatokana na utume wake. Anasema Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, thumma raja'tu wa jalastu wa qad taraktu akhi yatawadda wa yalhaquni. Anasema nikarudi zangu nikaenda kukaa katika eneo langu la lindo, hali ya kuwa mimi nilipotoka nyumbani nilimwacha ndugu yangu anatia udhu kama mimi nilivyotia udhu, alafu aje akutane na mimi pale ambapo nitakuwepo. Fakultu in yuridillahu bi fulanin khaira, ikiwa kama Allah anakusudia kwa huyu ndugu yangu fulani, yuridu akhahu, anakusudia yule ndugu yake, Allah akikusudia khairan yati bihi, atamfanya naye haraka aje aokote dodo hili ambalo analitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutoa bishara ya pepo kama alivyopewa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, faidha insanu yuharriku al-bab, faidha insanu yuharriku al-bab, taamaki amekuja mtu mwingine anatikisa mlango. Fakultu man hadha, nikasema ni nani huyo ambaye anatikisa mlango? Faqala Umaru ibn al-Khattabi, akajibu yule bwana kwamba anayetikisa mlango ni Umaru ibn al-Khattabi, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake. Faqultu ala rislik, nikamwambia hebu tulizana hapo hapo. Thumma ji'tu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fasallamtu alayhi, kisha nikaenda kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam nikamsalimia. Wa qultu hadha Umaru yasta'dhinu, nikamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huyu bwana ni Umar, naye anaomba ruksa aingie. Faqala, akasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idhan lahu wabashirhu biljanna, mpe idhini aingie, mruhusu aingie, mwambie yeye pia naye ni katika watu wa peponi. Fajitu Umar, nikaenda mpaka kwa Umar ibn al-Khattabi, faqultu idhan, nikamwambia ingia. Wayubashiruka Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam biljanna, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakubashiria kuwa wewe ni mtu wa peponi. Fadakhala Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, naye akaingia. Fajalasa ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil quf an yasarihi wa dalla rijlaihi fil bi'r. Umar ibn al-Khattabi Akaenda mpaka pale alipokaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye akakaa kama vile alipokaa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini yeye akakaa kushotoni kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Abu Bakar alipokuja akakaa kuliani kwa Mtume, Umar alipokuja akakaa kushotoni kwa Mtume, akawa ameegemeza miguu yake katika kisima, naye akafungua katika muundi wake kama vile alivyofanya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Yaqulu Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, thumma raja'tu fajalastu faqultu in yuridillahu bifulanin khaira yani akhahu ya'ti bihi. Asema tena Abu Musa al-Ash'ari, ikiwa kama Allah amemkusudia ndugu yangu fulani kheri, atamleta sasa hivi hapa. Leo panagaiwa pepo kama, yani katika moyo wake Abu Musa al-Ash'ari unamsonga, unamkereketa, mbona huyu fulani naye haji? Kuna pepo za bure bure leo hapa, mbona anachelewa kuja? Alipokuwa Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu amekaa katika lindo lake akitamani ndugu yake aje, lakini fajaa insanun faharraka albab, akaja mtu mwingine akatikisa mlango. Fakultu man hadha, nikasema ni nani huyu? Faqala Uthmanu ibn Affan, akasema huyu anayebisha hodi ni Uthman ibn Affan. Faqultu ala rislik, nikamwambia hebu tulizana hapo hapo. Wajitu nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa akhbartuhu, nikaenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam nikamjulisha kwamba anabisha hodi Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Faqala idhan lahu wabashirhu biljanna ma'a balwa tusibu, nikamwambia, akaniambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mpe idhini ya kuingia, muidhinishe, mwambie aingie na mbashirie kwamba yeye atakuwa ni katika watu wa peponi, pamoja na mtihani mzito ambao utampata. Hadha kalamu nabii sallallahu alaihi wasallam li Uthman. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwa haki ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Naam, alipotaka idhini ya kuingia Abu Bakar as-Siddiq radhi za Allah ziwe juu yake, alipewa idhini ya kuingia na kubashiriwa kuwa ni mtu wa peponi. Alipotaka idhini ya kuingia Umar al-Faruq, naye pia alipewa idhini ya kuingia na akapewa bishara kwamba na yeye atakuwa ni mtu wa motoni. Hakuzidisha maneno mengine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alipobashiriwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kwamba yeye ni mtu wa peponi, bishara ile iliambatana na mtihani mzito utakaompata. Haikuwa mtihani yule ni sababu ya kuingia kwake peponi, lakini ilikuwa tayari Allah Jalla waala amemkadiria kuwa atapitia katika kipindi kizito pamoja na kuwa kwake ni mtu wa peponi. Naam, kuna baadhi ya mitihani Allah Jalla Jalalu ameijalia kuwa ni sababu ya wewe na mtihani fulani ili uingie peponi, kama yule mama aliyekuwa na matatizo ya kuanguka anguka, akaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombe dua apone kutokana na maradhi yale, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in shi'ti fasbiri walakil janna, ukitaka ewe mama vumilia nayo maradhi, alafu itakuwa ni sababu ya kupata pepo. Yule mama akasema nasubiri kwa sababu ni pepo, nitasubiri ili nipate pepo kutokana na mtihani niliokuwa nao. Lakini Uthman bin Affan radhiallahu anhu haikuwa bishara ile ya kuingia kuambiwa kwamba atakuwa ni mtu wa peponi kwa sababu ya ile mitihani inayompata. Yeye alikuwa ni mtu wa peponi kabla ya hapo. Na bisharat athara kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa Uthman zilikuja nyingi za kumuonyesha kwamba yeye ni mtu wa peponi, lakini maisha yake yataambatana na mtihani. Usimtoe katika njia kwa sababu ni kadari ya Allah tabaraka wa taala, na wala usiwasarifu nyinyi, usiwapindue, usiwageuze nyinyi kuona kwamba kwa sababu kapatwa na mtihani huu labda itakuwa yeye si katika watu wa peponi. Anasema Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, fajitu faqultu, Nikaenda kwa Uthman ibn Affan nikamwambia, udkhul wa yubashiruka Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bil janna ma'a balwa tusibu. Uthman, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakubashiria kwa wewe ni katika watu wa peponi pamoja na mtihani utakao kupata. Fadakhala, akaingia Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, fawajada al-khuffa qad muli, akakuta eneo la juu lile la kisima limekwisha kujaa, walipokaa watu watatu wakawa wametosheleza katika eneo lile. Ilipotokea ameona hali kama hiyo, anasema Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, fajalasa, akakaa sehemu ya chini. Wajaahum min ash-shaqqi al-akhir, ikawa amekaa yeye katika upande wa pili wa kile kisima. Qala Sa'id ibn Musayyab, anasema al-Imam Sa'id ibn al-Musayyab, mmoja wa marawi wa hadithi hii, faawwaltuha quburahum, mimi nikatafsiri ile hali iliyojitengeneza pale ni tafsiri ya makaburi yao. Wa fi'lan Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amezikwa katika chumba cha Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Radhiyallahu ta'ala anha alipokufa Abu Bakar as-Siddiq, baba mzazi wa Aisha, na yeye ndio mmiliki wa kile chumba, akaenda kumhifadhi baba yake kuliani kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alipodungwa visu Umar al-Faruq, na akakaa na sumu ile takriban kama siku sita, akiwa kwenye sakaratul maut, alitaka idhini kwa Ummul Mu'minin Aisha azikwe pamoja na maswahaba wake hawa wawili, masahiba wake hawa wawili. Na kwa sababu Aisha ni mmiliki wa kile chumba, akatoa idhini Umar al-Faruq naye azikwe kushotoni kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alipoulizwa al-Imam Sa'id ibn al-Musayyab, unaitafsiri vipi hadithi hii? Akasema nimetafsiri maana ya makaburi yao. Wa fi'lan Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu alipokufa, kile chumba kilikuwa kimeshajaa, kama vile kile kikalio cha kwenye kisima kilipojaa, Uthman alikaa pembeni, basi alikwenda kuzikwa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu katika makaburi ya Baqi' al-Gharqad ambayo yapo pembezoni mwa maeneo haya aliyozikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikawa tafsiri ya al-Imam Sa'id ibn al-Musayyab ni tafsiri sahihi kwamba hawa mabwana wakubwa wamezikwa kama vile walivyokaa katika kile kisima. Ikhwani fil iman, ma dharra sahab nubahu al-kilab, mawingu huwa ayadhuriki kwa kubweka kwa mbwa. Kimwona mbwa anabweka sana, nyua macho yake juu namna hii. Je, yale mawingu anayoangalia wakati amebweka kachukia hasa, yanadhurika chochote? Kubweka kwa mbwa wa Kishia, naam, nasema kubweka kwa mbwa wa Kishia, wa hum kilabu haqqan, hakudhuru chochote kuhusiana na bisharatu athara ambazo amepewa Abu Bakar wa Umar wa Uthman kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wewe kusema kwamba Abu Bakar na Umar ni masanamu mawili ya Kikureishi, unadhuru nini katika heshima ya Abu Bakar na Umar? Unaposema kwamba Umar, haya maneno ni mabaya sana, ni maneno mabaya sana atamkiwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Unaposema kwamba Umar kana musaban bida'in fi duburihi la yualijuhu illa ma'u rijal, kwamba Umar al-Faruq eti alikuwa na maradhi katika utupu wake wa nyuma, maradhi yale yalikuwa hayaponi isipokuwa atiwe maji ya wanaume. Haya maneno anasema Shia kwa haki ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala. Alafu eti wanakuja kwenye hafla za Maulidi wanasema eti wanasherehekea pamoja na nyinyi Waislamu kwenye hafla ya Maulidi kwa ajili ya kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi watu wakukaa nao kweli? Sisi kwetu sisi Umar ni sayyid. Huyu amenyanyuliwa na Allah tabaraka wa taala, amenyanyuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma wa Kiislamu umekusanyika juu ya fadhila za Umar ibn al-Khattab. Wanatuambia Umar alikuwa shoga. Halafu tukae pamoja sisi na wewe katika majlis moja. Falidhalika qultu ma dharra sahab nubahu alkilab.
Kubweka kwa mbwa hakudhuru katika mawingu. Hawa mabwana ni watu ambao tayari zimekwisha kuja bishara nyingi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hebu sikiliza kauli ya Allah tabaraka wa Ta'ala, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi. I'tabara al-Quran Abu Bakr as-Siddiq sahiba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, bal i'tabara al-Quran anna Allah tabaraka wa ta'ala ma'a an-nabiy wa ma'a Abi Bakr radiyallahu ta'ala. Idh qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, ma'iyatu an-nusra wat-ta'yid. Kama hamtaki kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikwisha kunusuriwa na Allah. Kumbukeni tukio hili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotolewa katika mji wa Maka na washirikina wa Kikureishi, alipokwenda katika pango kujihifadhi ili asiuawe, alipokuwa na sahiba wake akamwambia, lau anna ahadahum, laiti kama mmoja wao nadhara ala qadamaihi la absarana, laiti kama mmoja wao angeshusha macho yake akaangalia kwenye makanyagio yake angetuona sisi. Mtume anamwambia Abubakari, ya Ababakari, ma dhannuka bithnaini fallahu thalithuhuma. Ewe Abubakari, unapodhani kuna watu wawili watukufu kama mimi na wewe, basi watatu wetu anakuwa ni Allah. Akaabir hali hii Allah akasema, idh yaqulu lisahibihi, aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia sahiba wake Abubakari as-Siddiq, la tahzan, usihuzunike Abubakari, inna Allaha ma'ana, Allah yupo pamoja nasi, anatuunga mkono, anatunusuru, anatusapoti. Hawa kuto kuangalia chini sio utashi wao, Allah kawatia upofu wasiangalie chini. Hapa tupo salama kwa sababu Allah yupo pamoja nasi. Alikuwa na nani? Mtume alikuwa na nani? Alikuwa na Abubakar as-Siddiq. Ikhwani fil iman, hizi ni katika manaqib za hawa watukufu wa daraja ambao umma wa Kiislamu unakubaliana juu ya ubora wao. Ikutoshe fadhila zao kuwa kwao umma huu umelinganiwa na mtume katika mitume wa Allah ambaye alikuwa analetewa wahi kutoka mbinguni, akauongoza umma huu mpaka pale Allah alipokadiria umri wake kuisha, kuondoka duniani. Jukumu hilo akamwachia mwanadamu asiyepewa wahi aongoze gurudumu hili. Aliliongoza gurudumu hili kwa amana miaka miwili mpaka yeye pale akaondoka duniani, akaliacha gurudumu hili miaka 10 chini ya mikono ya Umar, hapewi wahi. Lakini nani leo anakosoa utawala wa Umar kwamba utawala wa Umar ulirudisha nyuma maendeleo ya umma wa Kiislamu? Ulimwengu katika haula mazao encyclopedia wanasema katika watu ambao wameiathiri dunia kwenye tawala zao, Umar Faruq anapewa namba 38 kwenye hesabu ya dunia nzima. Anapewa nafasi ya 38 katika watawala bora duniani waliotokea. Namba 38 ni Umar Faruq. Na haya wameweka makafiri, sio Waislamu. Wamesoma sera ya utawala wa Kiislamu, wamesoma sera za watawala makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema huyu anapewa heshima namba 38 katika watawala bora duniani. Huyu hakuwa anapata wahi, alikuwa anaongoza kwa utashi wake na maelekezo kutoka kwa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inatosha kuwa ishara kwake. Aliuacha umma wa Kiislamu akauongoza Uthman al-Faruq, na umma mzima ulikubaliana juu ya ubora wake, na bado tumekubaliana pamoja na mtihani uliomtokea ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwisha kuubashiria mtihani huo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdullah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du.
Ikhwani fil iman, ulimwengu huu ambao tunaishi nao kuna kitu ambacho kinaenda na ulimwengu na wakati tulionao, kinaitwa uchawa. Nataka nitumie hizi lugha za kijamii ili nifikishe hiki ambacho nakusudia kukifikisha. Kuna watu wanaitwa machawa. Wao wanakuwa chini ya mtu fulani, kama ni kiongozi, kama ni tajiri, kama ni mtu maarufu. Wao wanatembea na huyo bwana kwenye furaha yake na huzuni yake, wanamtetea kwenye kila hali. Istilahi za kijamii anaitwa mtu ni nani? Chawa. Ikhwani, sisi kwa Abubakari na Umar na Uthman si machawa kwa maana hii ya uchawa, lakini tunasukumwa na adila za kisheria ambazo hizo huwezi kuzipinga, na ukizipinga utakuwa nje ya adila hizo za kisheria, maana yake utakufuru. Zimekuja adila za Qur'ani tukufu na sunna as-sahiha za kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikielezea ubora wa hawa mabwana. Leo yanatokea Shia anataka kuondosha heshima ya Abubakar na Siddiq, anaanzia wapi? Na hili jambo umkute Muislamu abladu balid, mshamba kabisa katika Uislamu, hajui chochote kwenye Uislamu, lakini ana misingi mama ya Uislamu, hakukubali juu ya dosari ya Abubakar na Siddiq. Na nakupa challenge. Wewe unataka Waislamu wawachukie Mashia, unataka hilo jambo? Hebu waeleze Waislamu kwamba Mashia wanamuita vipi Abubakari. Nukuu katika rejea za Mashia kwamba wao wanamsema vipi Abubakari. Haya maneno hawezi kuvumilia mtu yeyote Muislamu ambaye anajua nafasi ya Abubakari Siddiq katika Uislamu. Kwa hiyo nasema sisi sio machawa kwa Abubakar na Siddiq, sisi ni waumini wa Qur'ani na waumini wa sunna sahiha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya heshima ya hawa. Yani hawa kuwaheshimu sisi kwetu ni dini, na kuwadhalilisha hawa kwetu sisi ni zandaka. Iweje tuwaachie hawa watu wanawasema vibaya, wanamsema vibaya Abubakar, wanamsema vibaya Umar, wanamsema vibaya Uthman. Na kuna baadhi ya wengine ukitoa Mashia, wao uadui wao mkubwa upo kwa Uthmani na Ali. Hao maibadhi hao mnaona tunaswali nao, japokuwa fatwa sahihi haifai kuswali nyuma ibadhi. Pia maibadhi kwao, lau kama pangekuwa pana kesi mahakamani na ile kesi ikawa inahitaji ushahidi na ushahidi wake una thamani ya mikanda ya kanda mbili ambayo haina thamani, sijui ukiona mikanda kanda mbili hapo inauzwa utanunua bei gani? Yaani kitu duni kama vile mikanda kanda mbili, ile kesi ikawa inahitajika ushahidi wa hiyo mikanda kanda mbili, alafu ushahidi huo ukaletwa na Uthmani pamoja na Ali ibn Abi Talib. Wanasema tusingekubali ushahidi huo. Maana yake kwa maibadhi Uthman pamoja na Ali ibn Abi Talib ni watu duni kuliko hata thamani ya mikanda kanda mbili. Hatuelezi haya kwa chuki, tunaeleza uhalisia wa hawa watu. Yaliyofichwa kwenye itikadi zao ni mabaya sana juu ya kizazi hiki bora alichotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikhwani fil iman, nimeashiria katika aya niliyoitaja pamoja na hadithi niliyotaja ubora wa Abu Bakar as-Siddiq, lakini nataka niashirie kwa mbali tu ubora wa Umar ibn al-Khattab, na kwamba yeye mtu wa peponi, kinyume na hii hadithi ambayo nimeanza kwenye khutba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia siku moja katika safari yake ya Isra na Mi'raj. Alipokuwa katika safari ya Mi'raj akakutana na kasri moja zuri sana, akaingizwa na Jibril katika kasri lile zuri mno la thamani mno. Anasema alayhi salatu wassalam, akatia udhu katika kasri lile, jengo la thamani sana peponi. Akamuuliza Jibril alayhi salam, hili ni jumba la nani? Akaambia hilo jumba la Umar bin Khattab. Anasema, anamwambia Umar bin Khattab, fadhakartu ghiratak, mimi nikakumbuka ule wivu wako uliokuwa nao Umar, nikaona aibu mimi kuingia na kukaa kwenye jumba lile kwa sababu najua wivu wako uliokuwa nao. Akasema wabika agharu ya Rasulullah, hivi ni kweli mtume mimi nitafanya wivu hata kwako wewe, ewe mjumbe wa Allah? Hapana, mtume ungeingia tu nyumba yangu mimi, kuingia wewe ni heshima.
Hii nyumba ya Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliiona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Isra na Miraj, aliikuta ipo peponi. Mwenye nyumba, nyumba yake ipo peponi, mkazi wake anaenda kwa motoni. Nyumba yake tayari imekwisha kutangulia peponi. Na haya maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyabashiria kwa Umar akiwa naye, anazungumza naye, anamwambia safari yangu nimeona kasri lako la thamani sana peponi. Alafu anakuja mwenda wazimu mmoja atuambia kwamba Umar ni mtu wa motoni. Hii nyumba unaenda kukaa wewe? Nyumba yake tayari ipo peponi, unamweka motoni. Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alimpa bishara nyinginezo kinyume na ile bishara kubwa iliyotangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbashiria Uthman ibn Affan kwamba ni mtu wa peponi aliposema, man jahaza jaisha al-usrati falahu al-janna, mtu yoyote ambaye ataandaa jeshi zito katika vita vya peponi, yeye ni mtu wa peponi. Waman ishtara bila Ruma falahu aljanna, na atakayenunua kisima hiki cha Ruma kwa ajili ya mujahidina kunywa maji, yeye ni mtu wa peponi. Anasema Uthman ibn Affan, mimi ndo ambao nililiandaa lile jeshi. Kwa bishara ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayeandaa jeshi la Tabuk yeye ni mtu wa peponi. Anasema nililiandaa lile jeshi kwa gharama zangu, kwa pesa zangu, jeshi zima. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema pia, atakayenunua kisima cha Ruma ili mujahiduna wanywe maji kwenye kisima kile, yeye ni mtu wa peponi, kwa sababu ya haja iliyokuwepo kwa watu wa jihadi wakati ule, wana kiu kali na maji hayapatikani, pana kisima kinauzwa kile. Uthman anasema nikakinunua kisima kile kwa pesa zangu. Halafu wewe bishara zote hizo unaambia Uthman ni mtu wa motoni, utakuwa wewe ni mtu wa motoni. Angalia maneno aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Ali ibn Abi Talib, la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kesho asubuhi nitampa bendera mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wanampenda mtu huyo. Hadithi inasema fabata nnasu yadukuna lailatahum ayyuhum yu'taha, watu wamelala usiku, kila mmoja anaona kukucha kunachelewa, kila mmoja anasema mimi nataka nikapewe mimi bendera hii. Kwa hali ya kawaida utahesabu kwamba anaenda kupewa bendera ile ni Abubakar Siddiq. Kama utakosea kidogo atakuwa ni Umar, umekwenda mbali kidogo atakuwa ni Uthman. Ali ibn Abi Talib ndio alikuwa aliyekadiriwa bishara hii. Na usiku ule Ali ibn Abi Talib amelala anaumwa macho. Watu asubuhi wamerauka mapema kwenda kwa mtume kutarajia watapewa wao. Walipofika pale anauliza, aina Aliyu, yuko wapi Ali? Mbona simuone? Masahaba wanamwambia kwamba yastaki ainai, anaugulia macho yake mgonjwa. Anasema kamuiteni. Alipokuja pale mtume akamtemea mate machoni, akapona macho yake, akampa bendera. Rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu Allahu ala yadayhi, ni mtu ambaye Allah na mtume wake, yeye anawapenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake anampenda yeye. Allah ataleta fathu ya Khaibar kupitia mikononi mwake. Akapewa bendera ile, Allah akaleta fathu kweli ya Khaibar kupitia mikononi mwake. Unakwenda kumkejeli Ali ibn Abi Talib, wewe una akili timamu? Utatamali vipi na nususu hizi za kisheria kuhusiana na heshima hii aliyopewa na Allah na mtume wake? Na alisema katika kadhia ambayo nilitaja kwenye hutuba kama mbili zilizopita kuhusiana na kadhia ya Ghadir Khum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile hutuba yake ya Ghadir Khum alisema, man kuntu maulahu fahadha Ali maulahu Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Haya maneno alikuwa anasema kumnyanyua Ali ibn Abi Talib, ni mtu mwenye kustahili kupata heshima hizo. Wewe unakuja unamkejeli Ali ibn Abi Talib, wewe una akili timamu wewe? Ikhwani fil iman, zimekuja bishara nyingi kutoka kwa Allah na mtume wake kuonyesha heshima ya hawa mabwana, na umekubaliana umma wa Kiislamu juu ya fadhila zao, na wakaitwa ni khulafa urashidun, Makhalifa waongofu wanne, na zikaja bishara nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ubora wao wakiwa wanne wote. Takunu alkhilafa ala minhaji nubuwa, utakuwa ukhalifa katika misingi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 40 aman, ndani ya miaka 40. Na miaka hiyo 40 amekuja kuimalizia miezi miwili Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Abubakar kaka miaka miwili, Uthmani amekaa Umar amekaa miaka 10, Uthmani amekaa miaka 13, Ali ibn Abi Talib amekuja kukaa miaka 4, akaja kumalizia miezi miwili kutimiza miaka hiyo 40 aliyobashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni khilafa ala minhaji nubuwa. Sasa una chuki na hawa, hiyo chuki yako itakudhuru tu. Ikhwani fil iman, tunalazimika kutaja maelezo haya kwa sababu huu upande wa pili unapata nguvu siku baada ya siku, na kana kwamba inaonekana sasa hivi kumkejeli Abubakar na Umar yani jambo la kawaida tu. Mwanzo ilikuwa maneno hayo ukiyasema mabaya kwa Abubakar na Umar utakataliwa na kila mtu, lakini hawa mashia wamejipenyeza kwenye safu zetu, alafu wanatuletea mazoea mabaya juu ya hawa viongozi wakubwa wa Kiislamu. Anasema yule Jalala, na mimi naomba nimuite kwenye hadhara hii Jalala la taka, kwa sababu hana adabu na Abubakar na Umar na Uthman, hana adabu nao. Yule Jalala kiongozi wa Mashia, Jalala la taka, anasema we want to ask Abubakari, tunataka tumhoji Abubakari katika hutuba yake alipopata khilafa kusema eti kuna watu walikuwa wanamwabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapi watu walimwahi kumwabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wewe Jalala la taka wewe. Rahimallahu mra'an arafa qadra nafsihi, Allah muhurumie mtu ambaye anajua kiwango cha nafsi yake. Wewe mpumbavu unataka kumhoji Abubakar, hadhi kakupa nani? Hakuwahi kuhoji swali hilo Umar al-Faruq, ambaye alikuwa na hadhi ya kuweza hata kumchallenge Abubakar katika baadhi ya mambo. Pamoja na Abubakar alikuwa anapatia kwenye challenge hizo, na Umar alikuwa hapatii kwenye challenge hizo. Hakuwahi kuuliza hili swali. Ile hutuba aliyotoa Abubakar alipopata utawala ni katika hutuba bora zilizotolewa duniani. Man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. E bwana, yoyote aliyekuwa anamwabudu Allah ajue kwamba Allah bado yuko hai, na yoyote aliyekuwa anamwabudu Mtume Muhammad ajue Mtume Muhammad afanyaje? Amekufa. Kuonyesha msisitizo wa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuonyesha umuhimu wa kuendelea kudumu kwenye ibada, kwa sababu tulikuwa tunamwabudu ni nani? Allah, sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kifo cha Mtume hakiondoshi wajibu wa ibada kwa waja. Ndio maana hutuba hii Jalala lataka kuelewa, akaleta ujalala wake katika maneno matukufu haya ya sahaba mtukufu wa Abubakar as-Siddiq. Mtu yoyote atakayetaka kutia dosari kwa hawa watukufu atajikuta kwamba yeye ana dosari mara 1000. Chukua na namalizia katika hadithi hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala li akhihi ya kafir faqad baa bihi ahadahuma, mwenye kusema kumwambia ndugu yake Muislamu ewe kafir, ule ukafiri umethibiti kwa mmoja wao kati ya wawili, ima msemaji au mwambiwa, lazima ule ukafiri utakwenda kukaa kwa mmoja wao. Tayeb, hawa watu wanasema Abubakari wa Umar kafirani alayhima la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Wanasema hivyo mashia kama mjui, yani Abubakari na Umar ni makafiri wawili, juu yao laana ya Allah, laana ya malaika na laana ya watu wote. Tayeb, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala li akhihi ya kafir faqad baa bihi ahadahuma. Nani anastahili kuwa kafir baina ya Abubakar as-Siddiq, Umar al-Faruq pamoja na hawa mashia? Nani anastahili kuwa kafir? Sahaba wa Mtume, aliyemwona Mtume, aliyeishi na Mtume, aliyekabidhiwa uongozi kwa kuridhiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwake, yani aliashiria kwamba huyu ndo atakuwa kiongozi. Hivi huyu anastahili kuwa kafir, alafu wewe Jalala au Muislamu? Tilka idhan qismatun dhiza, hivi ni vipimo vya dhulma kabisa kwa dhulumu hawa watukufu waliotukuzwa na Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhiran, kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni imani, na kuwabughudhi na kuwachukia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufuru na ni nifaqi na ni zandaka. Nasallallahu tabaraka wa taala an yudima fadlahum wa an yarzuqana mahabbatahum wa an yahshurana ma'ahum innahu waliyyu dhalika wal qadir alayhi. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.